To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 18 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe kama na mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Tuambie unatusikiliza lakini pia unatutazama ukiwa pande zipi, kwa sababu wewe ni mwanafamilia na tutazisoma komenti zako chini ya video hii. Lakini pia katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Machinga pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa katika gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kuoneshwa kwa wino mwekundu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Magori ambaye ni mjumbe wa bodi mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Mohamed Dewji Mo. Na habari hii inaandika Magori heshima inarudi, Magori heshima inarudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pangua yaanza kwa kasi ambapo kuanzia jana mchana wameanza kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao. Jean Rafael Bocco leo hii ameweza kuagwa na wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kwamba sio mchezaji tena na sio sehemu tena ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa mwaka 2024-25. Lakini pia kuna taarifa kuhusu Magori ambayo unaambiwa yeye ndio mafia mpya baada ya Hans Poppe kuweza kufanya mengi na akaweza kutangulia mbele za haki. Sasa hivi Magori ndiye ambaye anafanya umafia kuweza kusajili na kuleta wachezaji wa maana pale katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za awali zinadai kwamba ameripoti kule katika nchi ya Zambia kuweza kuhakikisha kwamba anamalizana na mchezaji mmoja ambaye anapatikana kule Zambia, lakini pia kumalizana na Clatous Chota Chama. Linaripoti gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha hapa yupo Clatous Chota Chama, lakini pia yupo mchezaji Faridi Musa kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Chama alivyotibua dili la Faridi Musa Simba. Chama alivyotibua dili la Faridi Musa Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa pili. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Euro ambako leo hii Jumanne Uturuki kuweza kupiga dhidi ya Georgia majira saa 1 kamili katika dimba la Signal Iduna, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha transfer zone hapa ambako kuna wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na vikosi vya Man City, Arsenal pamoja na Bayern. Lakini pia Bayern yaamua liwalo na liwe kwa Davies, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia kuna ratiba pia ya Euro hapa 2024 ambako Reno kuweza kukipiga the Serbia majira ya saa 4 za usiku. Habari hii ipo katika ukurasa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha Young Africa nao kwanza thank you hivi karibuni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa wa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu za huko mbele, na habari hii inaandika Simba yafuata beki kisiki ASEC, Simba yafuata beki kisiki ASEC, Mo naye aingiza sura tatu mpya huku klabu ikiingia rasmi ikimwaga rasmi John Bogo. Habari hii inaandika Simba yafuata beki kisiki ASEC Mimosas na Mo naye aingiza sura tatu mpya huku klabu ikiagana na John Raphael Bocco rasmi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaripoti Young Africa kuleta Mamelodi siku ya mwananchi. Young Africa kuileta Mamelodi Sundowns siku ya kilele cha Mwananchi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Belgam ameandika historia yake Southgate, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na miamba ya soka hapa Afrika Mashariki lakini pia Tanzania. Na kuna habari hii inaandika Yanga kuweka kambi South Africa, Yanga kuweka kambi South Africa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na habari hii inaandika mabingwa wa soka la Tanzania Yanga Afrika wamethibitisha kwenda kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara kwenye michuano ya kimataifa Afrika Kusini, ikiwa na nchi ya Afrika Kusini. Yanga itapata nafasi ya kuweza kucheza michezo ya kirafiki na wenyeji wa klabu ya Kaizer Chiefs Julai 17 kama sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mashindano ya kimataifa. Akizungumza Dar es Salaam hivi karibuni, ofisa habari wa Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe alisema safari hii wanaenda kuweka kambi yao ili kuweza kujiandaa na msimu mpya Avic Town Kigamboni. Badala yake wameitikia wito wa Kaizer Chiefs na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Huko nako watacheza mechi za kirafiki na mechi kadhaa, lakini pia safari hii tunatarajia kuweza kuweka kambi Afrika Kusini kwa mwaliko wa klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia tutaenda Kenya kwenye ufunguzi wa uwanja mpya ulioko Kisumu, alisema Ali Shabani Kamwe. Lakini pia anaendelea kuripoti, Ali Shabani Kamwe alisema wanaimani na watakuwa na maandalizi mazuri kwa sababu watapata mechi ya kirafiki na timu ambazo zitakuwa na ushindani mkali. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa msimu mitatu iliyopita Yanga kuweka kambi yao na kujiandaa misimu mpya nje ya Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, linaripoti gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 9. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mkata anukia Tanzania Prison, Mkata anukia Tanzania Prison na Ashrafu Mgume ajifunga KCCA. Huku habari nyingine inaandika Romania ya iadhibu Ukraine na Mo ateua bodi mpya yumo magoli, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa wa 6. Lakini pia kuna ratiba ya Euro hapa 2024 leo hii ambako Uturuki kuweza kukipiga dhidi ya Georgia majira saa 1 za usiku, huku Ureno kuweza kupiga dhidi ya Czechia majira saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inaandika mjadala wa bajeti ya serikali 2024/25, mjadala wa bajeti ya serikali 2024/25, wiki ya kuamua vilio vicheko kwa siku 365. Wiki ya kuamua vilio na vicheko kwa siku 365. Wabunge waanza wiki ngumu itakayobeba mustakabali wa maisha ya wananchi kuweza kujadili bajeti ya serikali. Matarajio ya wananchi ni kuweza kuona wabunge wao wakibana na kuweza kurekebisha, kuongeza au kuondoa baadhi ya mambo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika haki, uchaguzi, maadili ya afya na akili vyabeba ujumbe wa Idi. Huko habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha baadhi ya watendaji na habari hii inaandika Warioba Balozi Rudhinda hakuwa chawa. Habari nyingine ikiandika Mbowe anavyozima mitifuano Chadema katika ukurasa 22 na ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine inaandika mzigo wa wananchi kwa wabunge wao, mzigo wa wananchi kwa wabunge wao, tozo kwenye gesi za magari zitakavyoongeza mfumuko wa bei kwa kuwa petroli na dizeli zipo juu, huku kikokotoo bado kitanzi. Zamani formula ilikuwa inagawa kwa 540 ila kwa sasa ni kugawa kwa 580. Madeni ya wakandarasi wa ndani ni tatizo na hakuna mkakati inayoweza kuhakikisha kwamba wanalipa hayo madeni, huku kodi ya ardhi mbalimbali, mazao ya kilimo, mifugo pamoja na miti, mambo yamekuwa magumu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kujiita. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika sherehe za Eid Mubarak, na habari hii inaandika Eid Mubarak salamu za tawala uchaguzi wa amani. Eid Mubarak salamu za tawala katika uchaguzi wa amani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Nipashe linaandika SMZ Saudi Arabia kushirikiana na uendeshaji wa shughuli za hija, huku habari nyingine ikiandika Simba yafuata beki Kisiki ASEC Mimosas, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 24. Gazeti la Nipashe linaandika maziko Chimila, wanne wafariki dunia akiwamo mjamzito katika ukurasa 14 na ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbappe hatacheza Olympic, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum ndoto ya Mwalimu Nyerere yazimwa, huku habari nyingine ikiandika waliovamia eneo la NSSF kuanza kuondolewa leo hii, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Nipashe katika ukurasa 19 linaripoti Zuma akubali kuungana na Ramaphosa kuweza kuunda serikali, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa katika sherehe za Eid Mubarak, na habari hii inaandika Rais Samia ataka ukarimu kwa wahitaji. Rais Samia ataka ukarimu kwa wahitaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna maelezo hapa ambako inasema Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi na waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kuweza kuimaliza kwa swala ya Eid el Hajj katika msikiti ya Mikocheni kwa Warioba, Dar es Salaam. Picha na zaidi ambapo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shirika la ndege Saudi Arabia kubeba mahujaji Zanzibar, huku balozi Ruhinda azikwa Nape amsifu. Na ripoti halali ya uchumi vyombo vya habari mikononi mwa rais leo hii. Ripoti halali ya uchumi vyombo vya habari mikononi mwa rais katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti yaridhisha kazi iendelee kwa vitendo, huku habari nyingine ikiandika Mufti akerwa na ushirikina, viongozi wa makanisa EAC waombea uchaguzi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diwani mwenye watoto 34 afariki dunia katika ukurasa 3 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa nipo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 18 ya mwaka 2024. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba unashinda kwa pale ambapo odds kibao, lakini pia bonus za kutosha. Hakikisha kwamba unaweka mkeka wako kupitia Helabet, lakini pia promo code ni ile ile Sanga TV pasipo kuacha nafasi yoyote. Ushindi kwetu ni lazima, lakini pia kuna ile kushinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonasi, ambapo utahakikisha kwamba unaingia kwenye kinyang'anyiro hicho pale ambapo utaweza kujiunga na hiyo promo code ya Sanga TV. Bwana, hii ni Sanga TV, naendelea kuwa pamoja nasi, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila ambapo tunaweka hapa katika channel yetu ya Sanga TV. Usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa sababu utajuzwa, utafahamishwa, lakini pia utaarifiwa pale ambapo tumeweza kuweka maudhui mapya ili uweze kuhabarishwa na kutazama. Hii ni Sanga TV, nikutakie kazi njema, lakini pia nikutakie usikivu mwema wa yale yote ambayo tunaendelea kukuchakata, lakini pia kukusogezea wewe mwanafamilia wa Sanga TV. Unayo nafasi ya kuweza kutuandikia wapi ambapo unatusikia, lakini pia unatutazama, iwe kwa simu au kwa kompyuta, iwe nje ya nchi au ndani ya nchi, basi moja kwa moja utatupia maoni yako chini ya video hii kwenye comment section. Then hapo kuna mijadala mingi huwa inaendelea bwana. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, niachie kipaza. Asante na kwaheri.